Nguvu ya Omega, mwana Omega, popote pale ambapo unaifuatilia Haleluya TV katika siku hii ya leo, karibu sana, nikukaribishe. Ni siku nyingine tena, ni neema ambayo Mungu ametukirimia mimi pamoja na wewe ambaye unanifuatilia kupitia mwinjilisti nambari 1, na ni si mwingine isipokuwa ni Haleluya TV. Kwa majina yangu mimi naitwa Lucas Masungwa. Karibu sana tuweze kuyazungumza matendo makuu ya Mungu. Hapa ni God's Wonders. Tuko katika kipindi cha God's Wonders, kipindi ambacho kazi yake kubwa moja ni kuyaangazia matendo makuu ya Mungu. Mungu wetu anafanya mambo mengi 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 makubwa ambayo naamini hata wewe ni mmoja kati ya mashahidi ambao wana mengi ya kusimulia kuhusiana na yale ambayo Mungu anayatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega na yale ambayo Mungu anatenda kupitia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hivyo karibu sana, naamini wewe pia ambaye hujapata nafasi ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu, na wewe utapata nafasi siku moja na utaketi katika kipindi cha God's Wonders ili uweze kuyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu ni mengi. So long as unamwabudu Mungu aliye hai, lazima upate ushuhuda. Biblia inasema kila aliye na mwana hakosi ushuhuda. Kwa hivyo naamini siku yako ya kupata ushuhuda iko njiani. Sasa leo katika kipindi cha God's Wonders, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, ni fursa yetu ya kuweza kusikia nini ambacho Mungu amefanya katika maisha ya wanafamilia wenzetu. Sasa niko na mwanafamilia mwenzangu ambaye yuko hapa, atatuambia majina yake, alafu kisha tutakwenda kusikia sasa ule ushuhuda mzima, namna gani ambavyo alikuwa akipitia changamoto za maisha yake, na hizo changamoto zilimtesa kwa muda gani, lakini pia atatueleza namna ambavyo yeye aliweza kulifahamu kanisa la Omega kwa mara ya kwanza na namna ambavyo aliamua sasa kuchukua hatua ya kuweza kufika hapa kanisa la Omega. Yote hayo kwa ukubwa wake unakwenda kuyasikia kupitia kipindi cha God's Wonders. Ndugu yangu karibu.
Asante.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, wanafamilia wenzako ambao wanatutazama ulimwenguni kote. Uzuri wa Haleluya TV tunapatikana duniani kote. Wanatamani kufahamu majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Henry Gayo.
Okay. Bwana Paulo Henry Gayo ndio mwenyeji, ndio mgeni wetu leo ambaye tutakuwa naye kwa takriban muda wa lisali zima kuweza kusikia nini kilitokea katika maisha yake na namna ambavyo Mungu aliweza kumtendea mpaka hivi sasa leo ameketi katika kiti hiki ili apate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Yamkini si mgeni kwenye macho yako kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa madhabahu takatifu ya Omega, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri pia wa Haleluya TV, inawezekana umeshamuona alishasimama siku moja kutoa ushuhuda kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika maisha yake, na ushuhuda wake ni ushuhuda ambao kiukweli hata mimi ulinifikirisha sana. Unajua kuna nyakati ambazo wewe unaweza ukahisi, mwanafamilia mwenzangu, kwamba unaweza ukahisi wewe una dhambi nyingi, alafu ukasikia mwenzako ukabaki na butwa. Au kuna namna ambavyo unaweza ukawa wewe unapitia ugonjwa fulani, alafu wewe ukawa unahisi ugonjwa wako ni mkubwa sana kuliko mtu mwingine yeyote. Ukaja ukasikia mtu mwingine ambaye anatoa maelezo au anatoa ushuhuda, anasimulia kuhusiana na ugonjwa alionao, wewe mwenyewe sasa ukasema, Mungu wangu, kumbe mimi siumwi kama huyu anaumwa hivi. Basi ndivyo ambavyo inakuwa katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kitu kikubwa na cha msingi ni kwamba Mungu wetu anaweza yote. Hakuna chochote, hakuna mlima ulio mrefu unaomshinda Mungu. Ameshaimba mwanamuziki mmoja, anasema hakuna mlima unaoweza kumshinda Mungu wetu. Chochote kile ambacho wewe unahisi kwako kimekushinda na umefikia tamati, basi ukimkabidhi yeye Mungu aliye hai, anafanya mambo yanakuwa yanawezekana. Sasa ndugu yetu hapa alitoa ushuhuda kuhusiana na namna ambavyo alikuwa na changamoto ya roho, naweza kusema Ni roho ya kupenda wanawake ambayo yeye ilikuwa ikimsumbua. Hilo ni jambo ambalo alilieleza mwenyewe madhabahuni, na Biblia inatupa nafasi ya kutambua ya kwamba namna pekee ya kumshinda na kumwaibisha shetani ni ushuhuda. Kwa hiyo alipotoa ushuhuda, maana yake alisimulia yale ambayo adui alikuwa anayafanya katika maisha yake kama mateso, na akaamua sasa kumwaibisha shetani kwamba mimi nimekutana na Mungu wa kweli, nimekutana na Mungu katika madhabahu ya Omega. Kwa hiyo nimeamua leo rasmi ya kwamba sikutaki tena na kazi zako na mambo, na kila mtu duniani aone kwamba mimi nimeamua maisha mapya. Hebu tupitishe kwenye hii changamoto ilianzaje anzaje?
Unajua mimi kwanza kwa kuzaliwa nilizaliwa ni unajua kila mtu anazaliwa anajikuta kwenye familia fulani.
Ndio. Ndio. Wanasema hatuchagui.
Hatuchagui.
Ehe.
Unajikuta tu tayari Bwana Lucas ni kakaangu au ni baba yangu, ni mjomba wangu.
Ndio. Ehe.
Basi mimi nakuwa mjomba wako yule anaitwa nani? Lucas. Kwa hiyo bwana mjomba wako nani? Lucas. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kupata akili niko mkoani Kigoma.
Okay.
Kigoma kule na baba na mama, lakini jinsi ninavyozidi kukua napata taarifa sasa kwamba huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu, lakini sio mzazi.
Okay.
Na kapata mwingine, huyu ni kaka yangu ambaye nilizaliwa naye mama mmoja baba mmoja.
Moja.
Basi maisha yaliendelea hivyo, lakini baada ya muda pale nyumbani nikawa naona utofauti. Utofauti wa nini? Wa malezi ambayo mimi napata na kaka yangu na ndugu zangu wengine ni tofauti.
Ndugu zako.
Utofauti unakuja vipi? Labda inapotokea, unajua kwenye makuzi ya mtoto kuna ukuaji, mambo mengine, utundu nini wa mtoto.
Ndio, ndio.
Sasa itakapotokea mimi nimefanya kitu, tunaweza tukawa watu wote tumechelewa. Labda tulikuwa nyumbani, ilikuwa ni lazima ikifika saa 6 saa 7 tule chakula cha mchana. Mimi nitakapokuwa nimechelewa, labda nacheza, siko mbali na pale nyumbani, kile chakula kitaliwa kitaisha. Nitakavyorudi, nitakaposhtuka sasa hivi muda wa kula, nakimbia nyumbani, nitakuta chakula kimeisha, hamna.
Hamna.
Na mapokeo sasa ya mimi pale itakavyokuwa ni tofauti na mtu mwingine, mtoto mwingine. Bwana mtembezi ula miguu yake. Basi mimi nitavumilia.
Wanakwambia hivyo wazazi sasa.
Mtembezi, mama yule. Baba alikuwa muda mwingi yuko kazini. Mtembezi ula miguu yake. Unajua automatically kuna hata mtoto kuna aina fulani ya makanyo ukimpa, mimi nitajua umenikanya kama mzazi, umenikanya kama mjomba. Ukienda tofauti, japokuwa ni mtoto, nitahisi pamoja na kwamba nimekosea, lakini aina hii ya makanyo haikunipasa.
Una notice kwamba hapa kuna kitu cha tofauti.
Hapa nimekanywa zaidi ya, ni kweli nimekosea, lakini kuna namna nyingine imeongezeka, labda kwa sababu hii.
Okay.
Basi mimi nikawa vile, ikafikia hatua ili kupigwa sana, kufanya nini, nikatengenezewa usugu. Kwa hiyo nikawa najua hichi nikifanya, najua kitakachotokea hapa ni kupigwa.
Ni kupigwa.
Nikishapigwa itaisha, nitaenda nitaoga, nikimaliza kuoga nitafanya mambo mengine. Kwa hiyo nikawa hivyo. Kwa hiyo ile hali ikawa ni hali ya kawaida ya maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi hata nikawa nataka kuelezea jambo nyumbani, kuna kitu kinanisibu nini, siwezi kuongea.
Huwezi kupata hiyo nafasi.
Nafasi ile siwezi kuipata kwa sababu muda mwingi nilikuwa nakaa naye nyumbani ni mama. Baba alikuwa anafanya kazi shirika la railway. Kwa hiyo muda mwingi anasafiri sana na treni. Alikuwa dereva wa treni.
Okay. Okay.
Kwa muda mwingi anasafiri. Ikatokea mwaka fulani, sikumbuki vizuri, kulitokeaga mvua ya El Nino. Mvua ile ikabeba reli. Kwa hiyo treni ikawa haifiki Kigoma.
Nafikiri kama sikosei mwaka 99 98. Miaka hiyo. Yeah.
Kwa hiyo sasa karibu miezi kama sio miezi 7 8 mwaka mzee hayupo nyumbani. Kwa hiyo nilipitia kipindi kigumu sana.
Okay.
Kipindi kigumu kwa maana gani? Angalau kidogo baba alipokuwa nilikuwa napata nafasi, hata kama atakaa miezi miwili mitatu nje na nyumbani, na uwezo wa kupata nafasi ya kumuelezea labda anaumwa, Madaftari yameisha, shuleni labda nimeambiwa hivi.
Mm.
Na nakumbuka wakati nasoma hicho kipindi cha shule ya msingi tulikuwa tunalipa ada zamani.
Mm.
Kwa sasa ada imeisha, namwambia nani?
Mm.
Sipate ujasiri ule wa kwenda
Yule ambao ulitambulishwa kama ni mama yako.
kuongea naye, ni mkali kwangu kupitiliza.
Mm.
Sasa najiuliza mimi mwenyewe tatizo ni nini?
Mm.
Mbona muda mwingine nakuwa kama najaribu kuwa kama wengine, lakini tatizo sielewi.
Wakati yule mwenzio akienda kwa mama anasikilizwa vizuri.
Basi wote alikuja alizaa wadogo zangu wengine na yule kaka yangu.
Mm.
Sasa mbaya zaidi yule kaka yangu akawa anatumika kama ndio askari wangu, labda nitakapokimbia, kwa sababu hawezi kunikimbiza, atatumwa yeye kamkamate umlete.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaja kufikia nikawa najua huyu ni kaka yangu, nikahisi yeye sasa ana uwezo wa kunisaidia na yeye ndio yuko upande ule.
Mm. Lakini kama adui yako.
Kwa hiyo mimi nikajikuta sina mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo nikawa yale maisha nahisi nachukiwa, na kama nachukiwa sina namna. Kwa hiyo namna yangu nyingine ni ipi? Nikawa na shauku, Mungu nisaidie siku moja nikue nitoke hapa nyumbani.
Mm.
Yaani nikue tu nipate uwezo wa kufahamu hichi ni nini, hichi ni nini, nitoke kwenye mikono hii ya hawa watu.
Mm. Ya hawa watu. Mm.
Basi nilipofika darasa la 7 nilipomaliza, kwanza nipo darasa la 6, kuna tukio moja lilitokea nyumbani, sikuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuja kuelewa baadaye, lakini mbele ukubwani.
Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea siku hiyo nilitoka, no, nilikuwa niko darasa la 5.
Mm.
Siku hiyo nimetoka shule, tulikuwa tuna, si shule kwetu kulikuwa kuna wanaoingia asubuhi na wengine wanaingia mchana.
Mm. Sawa.
Mimi nilipotoka mchana kurudi nyumbani, unajua sikuwa na mazoea nyumbani pale kama nikiwa peke yangu kuwekewa chakula.
Mm. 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 Mm.
Na hata chakula nitakachowekewa, mimi nilikuwa nakula chakula tofauti na watu wengine.
Mm. Kwa maana ya nini ukisema tofauti?
Yaani kama tofauti, yani kama kutapikwa wali, ugali ulibaki mchana, ujue ule ugali ndio wangu mimi.
Mm. Mm. Unapewa wewe ndio umalize viporo.
Nitakula.
Mm.
Kama kutakuwa nguo ya sikukuu zimenunuliwa, basi aidha kaka yangu au ndugu yangu mwingine ambaye nguo yake imeisha, ile aliyovaa mwaka jana ambayo inaonekana sasa imeisha, apatiwe nyingine, ile itakuwa replacement yangu mimi.
Mm. Mm. Unapewa wewe. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nikajichukulia mimi ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yani kwanza ile hali ikafikiaga hatua moyo wangu ukawa haumii tena.
Wewe ni jalala. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa okay.
Mm.
Kwa hiyo nikishaona tu wali mimi tayari nishajitoa.
Unajua wewe wale usi.
Zamani si mimi sihusiki. Nyumbani palikuwa kuna TV zamani nakumbuka zile za chogo.
Eh.
Kwa hiyo mimi kukalia yale makochi pale nyumbani kulikuwa na makochi yale ya kuweka mto huku na huku.
Ya kuweka mto, makochi ya mbao ya.
Mimi kukalia kwangu mimi sio makochi. Kwa hiyo zile hali zote nikawa nimezoea kwamba mimi ndivyo hivyo.
Mm. Kwa ulikuwa unakaa chini au ilikuwa?
Mimi ni wa kukaa chini.
Wengine wote wanakaa kwenye makochi.
Wanaweza kukaa kwenye makochi nini, mimi ni wa chini. Basi ile hali mimi ikawa hainiumizi, ili mradi naishi sawa, ngoja niendelee.
Mm. Mm.
Tukaa kuendelea vile, yale malezi nilikuwa napewa yananiharibu bila mimi kujua.
Kujijua. Mm. Vinageuka kuwa ni maisha yako sasa.
Kwa yani maisha yangu navikubali na mimi najikataa nini.
Mm. Mm.
Nikimuuliza baba, baba, mama yangu yuko wapi?
Mm.
Ananiambia mama yako amefariki.
Mm.
Alivyokuzaa tu wewe alifariki. Kwa hiyo alikuacha wewe na kakako.
Okay.
Basi nikaingia huzuni, baadaye nikakubali basi.
Mm. Mm.
Mamangu inawezekana angekuwepo, haya mambo yasingekuwa yanafanya nini? Yananitokea.
Yasingetokea. Mm.
Baadaye nilimaliza, lakini ile tukio nataka nimekwambia siku hiyo nilivyotoka shule
Mm.
nikakuta nimewekewa wali na nyama.
Mm.
Nikasema, alafu mama akaniambia mimi naondoka naenda kusuka.
Mm.
Ule chakula nimekuwekea mezani.
Mm.
Kulikuwa kuna maotpoti fulani yanaingiliana, kubwa, dogo, dogo na yanafatana.
Mm. Sawa. Sawa.
Kwa mimi lile la size ya mwisho dogo na linalofuata kulikuwa kuna wali na nyama.
Mm.
Nikaenda mezani pale Tunapolia nikafungua nikaangalia kweli wali na nyama.
Mm.
Nikasema si leo Mungu kaniona.
Leo imekuwaje? Nimepewa wali na nyama mimi.
Mungu kaniona kweli. Lakini akili yangu nikasema maana yake viko vingi.
Mm.
Chakula leo kiko. Alipokea vizuri kabisa, tofauti na siku nyingine zote.
Mm.
Basi akaniaga. Lakini nilikuwa siku hiyo sasa alivyoondoka, nikaenda kufungua bombani, maji yakawa yanatoka.
Mm.
Nikasikia tu roho inaniambia kabla ya kula natakiwa kwanza nifanye nini?
Unywe maji au fue.
Nifue, kwa sababu ilikuwa Jumatano, Alhamisi siku ya usafi shule. Kwa hiyo nifue kwanza, nikimaliza kufua nije kula sasa, nijiachie.
Mhm. Ndio uje huko. Chakula special.
Yani leo na yani roho yangu siku ile nilikaa kwa furaha, nikasema afadhali.
Eh.
Nikatoa nguo za shule nikafua. Sasa sabuni nilikuwa napewa sabuni ya kipande. Hicho sabuni labda nitaambiwa mwezi, ikiisha katikati ya mwezi inabidi ni juu yangu tena niangalie nguo, nizitunze, nifanyeje.
Mm. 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 Juu yako. Mm. Mm.
Inabidi nguo nirudie zile ambazo navaa, hazijachafuka sana.
Mm. Mm.
Sasa baada ya mama kuondoka nikaenda nikafua. Nilipofua nguo za shule nikasema, lakini povu limebaki nimwage, haiwezekani. Sabuni yangu naitunza. Nikawa nikichukua nguo za nyumbani sasa ambazo chafu nifue.
Mm. Mm.
Najikuta kile nikifua nikimaliza nachukua nataka nguo zingine, kitu sina nguo nyingine, nichukue nifue.
Unataka kufanya kitu kingine. Mm.
Naenda kuchukua zile nguo zinaongezeka. Nafua tu, nafua.
Mm.
Hatimaye nirudi nyumbani saa 6 kufika hadi saa 8 mimi nafua.
Mm.
Akarudi dada yangu ambaye ni mtoto wa mama.
Mm. Wa mama. Mm.
Alikuwa anaitwa sasa hivi marehemu anaitwa Suzana.
Mm.
Alivyorudi mimi niko nje nafua. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao alikuwaga anapenda kama kunionea nini, kwa hiyo sikuwa namfurahia.
Mm. Mm. Alikuwa hakuelewi yani. Mm. Mm.
Basi nikamwacha akapita, mimi nikaendelea kufua, naendelea kufua.
Mm.
Baadaye kikapita muda kama nusu saa, mimi kwenye kuendelea na kazi zangu, kurudi nikakuta kile chakula amepakua, ameshakula, kimeisha.
Mm. Mm. Mm.
Yuko chumbani. Na nilikuwa kwetu ni marufuku mimi kuingia jikoni.
Mm.
Kwa hiyo inabidi nimsubiri nani?
Mama.
Mama arudi nimwambie chakula ulichoniwekea amekula dadangu.
Mm. Dada yangu. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikae na njaa. Lakini sikuwa, unajua njaa nishaizoea.
Yaani uliona kawaida tu eh.
Basi sawa, nikawa naendelea na michezo yangu mingine.
Mm.
Baadaye nasikia mtu analia ndani.
Mm.
Analia, anapiga kelele. Sasa mimi mbona hichi kilio cha muda mrefu?
Mm.
Kama mtu anahitaji msaada, ikanibidi niende.
Mm.
Kwenda namkuta anajitahidi kujivuta, anatoka chumbani arudi sebleni.
Mm. Mm.
Mimi nini? Aongei.
Mm.
Kama mtu anapata maumivu makali sana ya tumbo.
Mm. Okay.
Ikanibidi mimi nikimbie kwa sababu alinielekeza anaposuka, nikakimbia kwenda kumfanya nini?
Mm. Mm.
Kumuita. Mama, vipi? Nikamwambia tu dada alitoka shule.
Mm.
Akafika, mimi nilikuwa niko nafua.
Mhm.
Sasa amemaliza amekula, lakini baada ya muda naona anagalagala yuko chini.
Mm. Mm.
Sasa sielewi shida ni nini. I said nilisikia mtu alipiga kelele.
Mm. Mm.
Ui!
Mm.
Mimi kitu gani? Na wale wamama walikuwa pale wanasuka, ikabidi ainuke, hata kusuka hajamaliza.
Mm. Mm.
Mbio anakimbia nyumbani.
Kaenda nyumbani. Mm.
Wale wamama wakaniuliza vipi? Mimi nikabakia sielewi.
Uelewi chochote.
Nikawasimulia tu kama ambavyo niliona. Nikamwambia ilikuwa tu hivi na hivi. Basi wakawa mimi ndo nikawa narudi nao sasa. Naongozana kwenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Mpaka pale kufika pale namkuta ashamtoa nje sasa. Mimi kufika na wale wamama wanaingia ndani, mimi nikaambiwa kimbia kazini kwa baba yako, kafanye nini?
Mm.
Ukamuite.
Mm.
Mimi ikanibidi niondoke, nikimbie. Nikakimbia hadi kazini kwa mzee, sikumkuta.
Mm.
Ikabidi niache ujumbe.
Mm.
Zamani hamna simu, hamna nini.
Mm.
Ikanibidi niache ujumbe, bana mzee akija anaitwa nyumbani kuna mgonjwa.
Mm.
Basi baadaye kumbe hatukupishana sana, mzee akawa karudi, akaambia bwana mtoto wako amekuja hapa.
Mm.
Unaitwa nyumbani kuna mgonjwa.
Mm.
Mimi wakati narudi nikakuta yale makochi ya nyumbani
Mm.
wale wa mama Wameanza kufanya nini? Wameyatoa nje. Yaani wamepanga nje pale.
Mhm.
Sasa mimi nikajiuliza mbona makochi yametolewa nje? Alafu makochi yenyewe yalivyotolewa, yale ma cushion yake tuko tuna wanakalia hayapo.
Mm. Mm.
Yapo makochi tupu tu, mbao tupu zile.
Mm.
Basi kwa sababu wageni walikuwa wakija, unajua wageni wakija nyumbani nilikuwa napata raha kidogo.
Mm. Mm.
Vile vitu nilivyokuwa natendewa siwezi kutendewa.
Sawa.
Kwa hiyo nikapata muda wa kwenda kucheza mimi nikaondoka. Kwa hiyo mchana ule sikula.
Okay.
Nikawa nimeenda kucheza hiyo siku.
Mm.
Kwa hiyo mimi hiyo siku ni siku ambayo sisahauki. Ni moja kati ya siku nilipataga raha yani kwenye maisha yangu, yani sikupata bughudha siku nzima, ni siku ile.
Mm. Mm.
Nikawa nimeenda kucheza saa 12 narudi nikakuta nyumbani watu wengi.
Mm. Watu wengi. Mm.
Kuna nini? Lakini yule mgonjwa alipelekwa hospitali, dada yangu hakurudi.
Mm. Mm.
Sikuwaigi kujua wala kupata taarifa za kwamba watu wanakufaga, wanawakifa wanakuwaje, na kifo ni nini.
Mm. Mm. Okay.
Basi mimi kukaa nasikia watu wanasema sema tu, Suzi amekufa. Yaani kufa ndio kufanyeje?
Mm. Uelewi.
Sielewi. Basi na mimi watu nini? Nyumbani kwenu kuna nini? Suzi amekufa. Kwa hiyo unaweza kujua.
Uelewi, yani unaona kama kitu cha kawaida tu. Eh.
Kwa hiyo mimi nikawa najua sijui kufa ni nini.
Mm.
Kwa hiyo ninapokuelezea ile Suzi amekufa ni kitu gani?
Mm. Kama kitu cha ni kitu cha huzuni, lakini wewe unakitamka kama vile eh.
Ni kitu cha kawaida, kitu fulani tu labda kwa sababu ni labda ni sijui nataka nikuelezeje.
Mm. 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 Nakuelewa sana, yeah.
Kwa hiyo watu vipi Suzi amekufa?
Mm.
Naendelea na mipango mingine.
Mm. Wakati huo Suza alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa mkubwa, sipati kukumbuka alikuwa na miaka mingapi, lakini alikuwa na kasoro hata shule alimaliza sekondari.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati huo alivyomaliza alikuwa anasoma na nakumbuka alikuwa kuna Kigoma kuna shule moja iko karibu na kanisa kuu la Roma.
Okay. Mm. Mm.
Inaitwa kama kitu ni ya masista kama nini nini Homecraft.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anasoma pale mambo ya ufundi ufundi yani.
Mm. Okay.
Alikuwa anajifunza pale. Basi baada ya vile watu, mzee jioni niliporudi aliniuliza, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nyumbani, nini kilitokea?
Mm. Mhm.
Nilisimulia kama ambavyo nakusimulia bila kujua.
Kama ambavyo unasimulia sasa hivi. Okay. Okay.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, nikisimulia ile ratiba yangu ya siku nzima mpaka lile tukio nilivyoliona.
Mm.
Mzee akaniambia, okay. Basi yule mzee akanichukua akaniambia, wewe kuanzia sasa hivi utakaa wapi? Hapa pembeni yangu hapa utakuwa unakaa.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikiwa nataka kunywa chai, nataka kufanya nini kwenye kile kipindi niko naye pale.
Mm. Baba ndo anahusika.
Kwa hiyo akinywa chai na mimi nakunywa, akila na mimi nakula.
Mm.
Kwa siku zile maisha yakabadilika.
Mm.
Mzee tena haendi kazini, watu wako pale.
Mm.
Mama sionani naye, maana yuko ndani tu. Toka ile tukio lilivyotoka sikuonana naye tena.
Mm.
Kwa hiyo wamama wakawa wako ndani, sisi tuko nje.
Mm.
Wazee wazee wako pale, kwa hiyo mimi niko pale. Lakini yule mzee alikuwa ni mtu wa Ukerewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi akawa anaongea Kikerewe, alikuwa anakuja pale Wakerewe, Wajita, wanaongea.
Mm.
Wakiongea nikiwaona watu kama vile baadaye wananiangalia. Unajua mtu anakuangalia kama anazungumziwa na baadaye kwenye ukimaliza kuzungumza mimi mtu kama vile ananisikitikia.
Kama vile wanakuzungumzia wewe. Eh. Mm. Eh.
Ushaona labda hivi mimi kuna kitu nakiona ni ambacho wewe ukijui, yani kwamba yani nahuzunika, nasikitika, lakini sasa mbona iko kuangaliwa huko sio kwa kawaida, kwani watu wananiangalia sana?
Eh. Kwamba maskini, masikini huyu kijana alikuwa anaondoka huyu. Eh, sio kwa kawaida. Eh, eh,
Lakini muda mwingine kwenye mawazo yangu labda wananifananisha na baba, labda vipi, labda nini.
eh, eh.
Basi mimi sielewi. Lakini nashukuru Mungu kipindi hicho shule nilikuwa najitahidi sana.
Mm, mm,
Kwa hiyo mimi naendelea tu. Ile sasa ukarimu wa wale watu kwangu ulikuwa wa kupitiliza.
mm,
Huyu atanichukua pale pale, lakini mazingira yale ambayo mzee yupo, nitajua hichi, nitajua hichi, nitafanya hivi. Lakini mtu anavyoniuliza mimi nachukulia kawaida kabisa.
mm,
Baadaye ikafikia hatua yule dada atakuwa asafirishwe apelekwe Ukerewe kuzikwa.
mm,
Kupelekwa Ukerewe kuzikwa, mimi kwenye familia nzima ile, mimi nikaombewa kubaki kwa jirani.
mm.
Mzee akaenda kuniombea.
Mm.
Tukio lile liliniuma.
Ukabaki unashangaa.
Kwa nini mimi naachwa?
Mm.
Watu wote wanaondoka, nyumba nzima ikafungwa.
Mm.
Mimi nikaenda kuombewa kukaa kwa jirani. Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Sikuelewa.
Mm.
Basi wakaenda kuzika. Walivyoenda kuzika wakakaa kama mwezi nakumbuka.
Mm.
Mimi nimeombewa ruhusa shule.
Mm.
Baada kama wiki mbili nikaendelea kwenda shule kama kawaida.
Mm.
Lakini waliporudi kuzika, basi maisha yakaendelea nyumbani.
Mm.
Maisha kuendelea nyumbani, ndio naingia darasa la sita.
Mm.
La sita nikaenda, nikaingia darasa la saba.
Mm.
La saba nikamaliza shule.
Wakati huo ushirika wako, uhusiano wako na mama sasa ulikuwaje baada ya kutoka Ukerewe mama?
Baada ya kurudi mimi niseme kama vile kile kipindi cha baada ya ule msiba, miezi ile ya karibuni ikawa kidogo kapungua.
Mm. Baada ya mama sasa kurudi. Mm.
Lakini baadaye ikaja ile hali ikarudi mara mbili ya ilivyokuwa.
Mm. Mm. Ya kukuchukia sasa.
Yaani mara mbili. Kwa hiyo mimi sasa najitahidi mwenyewe. Nifanye kitu gani nimpendeze?
Mm. Mm. Na au haiwezekani.
Haiwezekani. Hakuna yani. Maana nafanya karibu vitu vyote najitahidi kufanya sawa sawa na wenzangu.
Mm.
Ila wapi? Nikaona mimi labda ndivyo hivi hivi. Basi nikawa na nani. Kwa hiyo sasa nilikuwa baba labda anatuambia leteni mitihani ya shule. Nikileta mitihani ile ya shule pale, mzee anaangalia. Baadaye unaweza kukuta mama akasema, labda mzee na mama anasema anaangalizia. Mzee sasa anataka kujaribu kuniangalia. Mimi kweli naangalizia ama nafanyaje? Ataniuliza yale maswali.
Mm.
Au anaweza kuyaandika pembeni kwenye karatasi.
Akwambia ujaze.
Nikapewa. Kwa sababu sitoki ndani.
Mm.
Jumamosi labda nifanye ule mtihani.
Mm.
Kwa naufanya. Nikifanya anakuja kuangalia, ananisaishia yeye mwenyewe.
Mm.
Anakuja kukuta ni kweli nilifanya mwenyewe.
Mm.
Basi kama vile mzee ananipa moyo, hey, bwana ujitahidi nini, unafanya vizuri, unajitahidi.
Mm.
Si unaona umemshinda hata kakako.
Eh.
Umefanya hivi, umefanya hivi, umewashinda watu wote huko. Basi utapewa zawadi. Mimi najisikia la.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa sasa ile mahusiano na mzee nini ya kishule, jioni mzee wangu alikuwa na tabia, alikuwa na kiti kimoja cha kukunja hivi, kina kama kitu kama blanketi hivi, analalia hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa akikaa, mimi nikikaa pale pembeni yake, alikuwa na tabia ananiambia jioni mimi nimkusanyie kuni niwashe moto, zinawaka zile kuni, kishatoa moshi ule zimemalizika, inaenda na kaa pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nachukua kigoda changu nakaa pembeni pale, lakini namuuliza uliza, lakini mzee, zile kule juu ni nini? Anambia zile nyota. Nyota sasa zinakuweje ziko kule? Alafu vidogodogo vyaambia hamna, unaona zile kubwa sana zile. Kubwa.
Mm.
Ananiambia kubwa kama nyumba hili. Asema hapana mzee na wewe. Kubwa vile zinaweza kusogeleana vipi sasa? Sisi ingekuwa basi namuuliza uliza maswali yale ya kishule, nini mzee shuleni walisema hivi, kwa nini iko hivi, kwa nini wanasema ikiwa hivi inakuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mzee ananijibu. Baadaye mzee anauliza, nyinyi wengine mbona mnakuaga hamuulizi maswali, hamfanyi nini?
Mm.
Tusema wengine.
Anauliza watoto wake wengine. Haya, tunaweka nukta hapo. Mtazamaji wa Haleluya TV ambaye unatufuatilia, inawezekana ndio kwanza umejiunga nasi. Hii hapa ni Haleluya TV. Unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Haleluya TV au kwenye mainstream huko huko kwenye kisambusi cha Azam. Unatufuatilia pia kwenye channel namba 3 kwenye other channel. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuko katika God's Wonders, kipindi ambacho kinaangazia matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amewatendea watu kwenye maisha yao kwa ukubwa wake. Tuko na ndugu yetu ambaye umemsikia namna ambavyo Mungu alimuepusha na mauti katika level ya utoto kabisa. Shetani alikusudia mabaya, lakini Mungu alimkusudia mema. Ndio maana leo yuko hapa akiyasimulia hayo matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemkusudia. Na hivi ni visanga vya utotoni. Ni mengi ambayo naamini yako nayo anaweza akayazungumza siku ya leo kuhusiana na maisha yake ya utotoni kwa ujumla wake. Sasa nataka tutoke hapo kwenye ile level ya utoto na tunataka kwenda kusikia sasa ukubwani huku mambo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu ukitazama mambo mengi ambayo aliyasimulia katika ushuhuda kanisani unapata picha sasa. Kwa wewe ambaye umeshawahi kumsikiliza ndugu yetu akitoa ushuhuda wake hapa kanisani, unaweza ukapata picha sasa yalianzia wapi. Kumbe ilikuwa ni mfululizo wa maisha ambayo aliyaishi katika utoto wake, na mpaka alipofikia pale alipofikia, kulikuwa kuna sababu, kulikuwa kuna chanzo ambacho naamini kuna wengine ambao walikuwa mnatamani sana kusikia, inawezekana kuna tatizo lilianzia sehemu fulani, inawezekana kuna chanzo cha hiki kilianzia sehemu fulani. Kwa hiyo unaona picha ya maisha yake yote ya utotoni. Ni mtoto ambaye alikuwa akiishi katika maisha ya kwamba ana maisha yake binafsi. Wazazi au mzazi alikuwa karibu yake alikuwa ni mzazi ambaye ni kama vile alikuwa anamtegea. Si mzazi ambaye alikuwa anaonyesha mapenzi kwa mtoto wake, si mzazi ambaye alikuwa yuko tayari kumfundisha mtoto katika njia ipasayo. Imagine mpaka kufika hatua ya kumwekea kitu cha kufisha kwenye chakula si jambo la kawaida. Lakini tunamshukuru Mungu leo yuko hapa anayasimulia matendo makuu ya Mungu. Hii hapa ni God's Wonders. Sasa nataka turudi kwako kwa sababu ya time yetu na hatuwezi of course kucover vitu vyote, na tamani tuje kwenye hiki ambacho ulikizungumza.
Kwa
Changamoto kwanza ya wewe kupenda wanawake ambayo najua ulitupitisha kidogo, natamani utupitishe sasa namna ambavyo ilikuwa ikiendelea kwenye maisha yako, ilianzaje, lakini pia namna ambavyo ulianza sasa kushiriki na watu tofauti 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 mpaka ukafika ile attempt ya kutaka kujichukia we mwenyewe na kutaka kujiua na vitu kama hivyo.
Sasa baada ya hiyo hali ilianza nilipomaliza darasa la saba.
Okay.
Nilipomaliza darasa la saba, zamani kulikuwa ili upewe tu, matokeo yalipotoka nilifaulu.
Ndio.
Lakini shule nitakiwa niende ni ya kwenye kata. Shule hiyo unakumbuka shule za kata ndo zinaanza 2003.
Sawa.
Kwa hiyo nitakiwa niende kwenye shule ya kata yetu. Kwa hiyo kata yetu ilikuwa bado haina shule. Tukaambiwa msubirie hawa walioenda, kutakuja second selection.
Selection.
Tuangalie wanafunzi kule kwa sababu shule zimejaa. Mtapelekwa kwenye kata zingine ambazo wanafunzi hawapo, ambao wazazi wao wengine wameamua kuwapeleka private. Kwa hiyo mimi nikawa niko nyumbani.
Okay.
Kuwa nyumbani nafanyaje sisomi? Nikabadilishwa system. System ikaja pale nyumbani. Ilikuwa zamani mama anabandika chai, chai inapewa, lakini kitafunio na sukari nijitafutie.
Okay.
Najitafutieje? Nikawa najaribu kujitahidi, labda nitafanyaje, haiwezekani. Kwa hiyo cha kufanya nikachukia chai. Mpaka leo sipendi chai kwa sababu moja nikiiona inanikumbusha yale matukio.
Haupendi chai. Yale majira ambayo ulikuwa unaambiwa ujitafutie.
Basi nikaichukia. Ikanibidi niingie mtaani. Kwa hiyo nikatoka kwenye uangalizi kidogo, nikaingia mtaani.
Wa wazazi.
Mtaani nikapokelewa na dunia sasa. Nikakutana na watu wengine tofauti tofauti, wenye uelewa tofauti, wenye tabia tofauti.
Sawa.
Basi nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Elias. Nasikia yuko Dodoma sasa hivi. Yule bwana yeye alikuwa ana chumba chake kimoja. Alipangiwaga na yeye na mama yake. Mama yake aliolewaga sehemu, ikabidi kwenda naye, ikabidi ampangie. Basi yule bwana alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa anapenda kucheza mpira. Kwa hiyo alikuwaga ananipenda sana. Kwa hiyo nikienda kwenye mpira ananichukua, tunaenda wote, akanichukua tukaanza kuishi wote chumba chake.
Kwenye chumba chake sasa.
Kumbuka yeye ni mdogo na mimi ni mdogo. Kwa hiyo tukajikuta yule bwana alikuwaga anavuta bangi. Lakini mimi ile hamu hata kidogo ya kuvuta sina.
Hauna.
Siku moja kaning'ang'ania, bwana vuta kidogo nini na nini, unajua maisha bila hivi huwezi.
Autoboi.
Ndio maana unaona kama unachanganyikiwa. Nikasema ngoja nipe, akanipa ile bangi. Nikavuta. Sasa sinamuona ile akiwa
Na
mimi naye nikaichukua nikavuta. Alafu nikajaribu kuvuta ule moshi wote. Yaani nilivyomaliza vile Akaniambia ongeza tena, nikavuta. Kwa hiyo akaniachia, akaniambia malizia tu hapo.
Mm.
Nikamaliza. Kutoka pale yani nilivyokaa hivi.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa muda saa 7.
Mm.
Kuanzia saa 7 mpaka saa 4 usiku ndo najihisi kidogo nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Mm. Mm. Ya kawaida.
Kichwa kiliniuma, mwili ulichoka.
Mm.
Siwezi yani hata huu mkono niurudishe jinsi nilivyochoka.
Mm. Mm.
Bahati nzuri tulikuwa ndani mule mule. Kwa hiyo akaniacha humo, akaenda kwenye shughuli zake zingine, mipango yake. Mimi nakuja kupata nguvu. Ananiambia sasa bwana sikiliza. Hapa inabidi kulikuwaga na vijuisi fulani hivi zamani.
Mm.
Vilikuwa vya unga unaweka kwenye maji.
Super deep.
Supadipo akaniwekea kwenye jagi.
Eh.
Akanipa, nikaa nakunywa ile.
Mm.
Akaniambia hapa inabidi unywe hii juisi upate kidogo nguvu.
Mm. Mm.
Jitahidi nakula.
Mm.
Basi nikalala. Kwa hiyo nikawa kama mgonjwa, kesho yake naamka tena hivyo hivyo.
Mm.
Mwili bado hauko sawa, kichwa nasikia kizunguzungu.
Mm.
Nikaja kujua kwa mwenyewe sasa bangi sio nzuri kwangu, hichi kitu sio rudi.
Mm. Okay. Ukasema sirudii tena. Mm.
Basi mimi nikawa nimekataa. Baadaye akawa yule bwana ananichukua tunaenda sehemu moja Kigoma pale, palikuwa na wanawake wanafanya biashara ya kujiuza.
Mm.
Tukienda pale yule bwana ilikuwaga yani watu labda wanataka ana ungo, anauza sigara, pipi, nini, ikifika jioni lakini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda naye. Fika pale, nikifika pale, kwa hiyo yale matendo yote yanayotendeka usiku nayaona.
Unayaona kwa macho. Mm.
Kwa hiyo sasa ile ndio ikawa lifestyle yangu sasa.
Maisha yako sasa mapya.
Mchana tunalala, usiku tunaenda kule.
Mm. Mm. Mnaenda hapo kijiweni.
Baadaye nikakutanaga siku moja njiani na mzee.
Mm.
Mzee nilivyokutana naye akaniuliza, vipi unaishi wapi?
Mm.
Nikamwambia nipo kwa rafiki yangu. Alichoniambia tumlete nimuone.
Mm.
Basi tukaenda, kaambia na mzee anataka kuona.
Mm.
Mzee basi akaniona akaniambia, basi sawa.
Mm.
Unaishi vizuri? Nikamwambia vizuri tu. Akaniambia endelea.
Mm.
Nikakaa kule. Kwa pale nyumbani nikawa sirudi.
Mm. Umetoka hivyo ya.
Nikawa ndio maisha yale naona vile kwa watu ambao walinipokea.
Mm. Ndio hao.
Hao ndio watu walinipokea, wavutaji na wale wadada sasa wanaojiuza, ndio akawa watu wangu.
Mm. Wanaojiuza wale. Mm.
Muda mwingine tunachelewa usiku, hatuwezi kurudi kule nyumbani.
Mm. Mm.
Wale wadada walikuwaga kuna guest pale karibu wanapanga chumba kile.
Mm. Mhm.
Kwa sasa labda aidha ametoka ama vipi, sisi anaweza akatuambia basi tumtalala nyinyi pale.
Mtalala nyinyi.
Kwa hiyo tunalala. Alipomaliza kufanya mambo yake, tunalala pale mpaka asubuhi, pakipambazuka tunarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo nikawa maisha hayo, naenda hivyo, naenda hivyo, naenda hivyo, naenda hivyo.
Mm. Mm.
Baadaye mzee akaniambia shule imepatikana, inabidi urudi wapi?
Mm. Sekondari sasa hii uende form 1.
Sekondari.
Mm.
Basi nikawa nimerudi shule. Kabidi nitoke kule, akanipeleka boarding.
Mm.
Kunipeleka boarding, lakini siku hiyo wakati ananiambia usiku ule natakiwa nirudi nyumbani, nilivyorudi nyumbani nikakaa kama siku mbili. Kwa hiyo kukawa kama kuna mashindano yeye na mama.
Mm.
Kwa nini mimi niende boarding?
Mm. Mm. Mm.
Basi wameshindana, lakini bahati nzuri nashukuru nilienda boarding.
Mm.
Nikasoma form 1.
Mm. Mm.
Baadaye likizo ikifika ya mwezi wa 12, mzee ananiombea nikae shule.
Mm.
Si ni mwezi mmoja tu.
Hataki urudi huko. Mm.
Mwezi mmoja tu. Basi ananiombea kwa walimu. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa pale shule na wale watu wa kupika, wa kufanya kazi wa shule, nikawa nakaa pale pale.
Mm. Mm. Wafanya kazi wale. Mm.
Naishi pale.
Mm.
Wenzangu wote wanarudi nyumbani.
Mm.
Lakini mimi nikawa najiuliza kwa nini mzee hataki nirudi nyumbani?
Mm.
Sipati majibu.
Majibu.
Nikawa nasoma sehemu moja huko Kigoma inaitwa Manyovu.
Mm.
Nakaa huko huko mwaka wa kwanza.
Mm.
Nikaingia form 2.
Mm.
Nikasoma likizo mwezi wa 6 sirudi.
Mm. Unabaki shule pale pale.
Nabaki shule, mzee akaja form 2 mwezi wa 6 akaja kunisalimia.
Mm.
Baada ya mwaka mzima akaja kuniona.
Ndio kaja hapo.
Akanisalimia pale, akaniletea mafuta, sukari, sabuni.
Mm.
Basi akaondoka. Hatukuonana tena mpaka mwezi wa 12 nikafunga shule.
Mm.
Baadaye mwezi wa 12 kufunga shule, mzee akasema arudi nyumbani, nikarudi.
Mm. Mm.
Nilivyorudi hiyo nyumbani, akawa anarudi tena kwenye kazi yake ile ya kuendesha treni.
Ya kuendesha treni, okay.
Kwa hiyo sasa kile kipindi ambacho anaondoka, mimi nikarudi kwa rafiki yangu yule Elias.
Mm. Mm.
Basi akawa na yeye nikamkuta anaendelea na sekondari.
Mm.
Kwa hiyo bana vipi? Safi. Kwa hiyo yuko form 3, mimi niko form 2.
Mm.
Baadaye naona ile mashindano ya mimi nisiendelee boarding yakashinda.
Mm.
Kwa hiyo nikabadilishwa shule nikarudi day.
Body. Mm. Mm.
Kurudi day nikapelekwa shule ile ile anasoma rafiki yangu.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa Kaulananga Sekondari.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda pale. Hapo kumbuka nakutana na watu tofauti yani.
Tofauti tofauti. Mm.
Kwa hiyo sasa baadaye yule bwana kumbe pale shule na nikaja kukuta ameanzisha biashara ya bangi.
Mm. Huyo Elias.
Ana bangi anaziuza. Anavuta na anaziuza kwa wengine.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda kule tunanunua, ananifundisha jinsi ya kukatakata, ananifundisha jinsi ya kufanya nini.
Mm.
Nikasema kumbe kuliko kuvuta si bora niuze.
Mm.
Basi na mimi nikaenda kwa yule anayetuuzia, kulikuwa na bwana mmoja ana rasta.
Mapusha yale. Mm.
Nikamwambia, akaniambia sasa sikiliza, we kama una mtaji mimi nakupa mzigo wangu.
Mm.
Si unajua kutengeneza? Nikamwambia eh. Kanielekeza nini safi jinsi ya kufunga na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafunga, nauza, napeleka hela. Hela yangu ya faida nachukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio nikaanza kujikimu kuanzia pale. Kwa hiyo nikawa namtegemea mzee kwenye kitu kimoja, ada peke yake.
Mm. Mm. Lakini mahitaji mengine yote juu yako.
Vingine vyote tusipigishane kelele, kwa sababu nikirudi hilo daftari mpaka nipate, yani ishakuwa na mama yani nikaona afadhali bila kujua.
Mm. Ni vita. Mm. Okay.
Mimi tena masuala ya kunihangaisha kula ikawa hakuna. Kwa hiyo nikaingia biashara ya kuuza bangi.
Mm.
Hivyo sasa bangi nauza napata, sasa naanza kupata hela.
Mm.
Na ile hali ya ujana bale na niingia nini, ndo najua wanawake sasa nawapatia wapi kule wanakojiuza.
Mm. Mm. Ambako mlikuwa mnaishi miaka ile kabla wakati unasubiria kwenda shule.
Nikawa narudi kule usiku nanunua wale wanaojiuza hivyo.
Mm. Mm. Wadada wanaojiuza wale. Mm.
Kwa hiyo nikawa naona maisha.
Ndio maisha.
Tukaendelea vile, tukaja yule Eliasi akawa na mama yake mkubwa anahama.
Mm. Mm. Mm.
Kuhama ile nyumba ikabidi atuachie.
Mm.
Tukatoka kwenye chumba kimoja tukahamia kwenye nyumba kubwa.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunakaa kwenye nyumba, chumba chake na mimi chumba changu. Kwa muda mwingine hata tukichukua wale malaya tulipiti na guest.
Mm.
Tunarudi wapi? Nao wapi?
Kwenye nyumba yenu pale.
Nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na uhuru sasa.
Mm.
Kwa basi maisha yale yakaendelea. Kwa hiyo mimi ndio kama maisha haya. Niuze bangi, nikipata nani zangu nyingine nifanye.
Mm. Naenda kutafuta wanawake. Mm.
Kwa hata performance ya shule ikawa inashuka.
Inaanza kushuka. Mm.
Kuja kuendelea kule form 3 na zile tabia, nikafukuzwa shule.
Mm.
Nikapewa suspension, kakae nyumbani wiki mbili.
Mm.
Sasa mimi sinaenda kukaa tu nyumbani kule.
Mm. Mm. Aurudi kwa baba kule.
Wiki kwa baba, baba hajui.
Mm.
Kurudi huku narudi na nikamtafuta mtu barabarani akanirudisha kama mzazi.
Mm.
Basi nikapigwa tu fimbo stafu, nikarudi kuendelea na shule.
Mm.
Kwenda hivyo kwenda hivyo, tabia zile sasa zinajengeka, zinakuwa, zinakuwa.
Zinakuwa. Mm.
Kwa hiyo sasa unajua kuna biashara fulani, unajua kudili na wavuta bangi hautaki kuwa lele mama yani.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye unabidi uende nao vile ambavyo na wewe uwe kama unavuta.
Mm. Nguvu nguvu. Mm.
Kwa hiyo na mimi sasa nikawa kama wao, nikawa msela kupitiliza.
Mm.
Kwa hiyo yani shuleni nikirudi, yani nikiingia shule wakawa wananiita, kwa sababu nilikuwa napenda kucheza mpira, wakawa wananiita jina moja la bwana mmoja alikuwa anacheza mpira naye mkorofi sana.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anasifika sana Kwamba anavuta sana bangi. Lile jina la Paulo likafa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa maarufu na baadhi ya shule zingine.
Mm.
Kwa hiyo nikiingia kucheza mpira, plus na tabia zangu za nje, plus nilikuwa sichezewi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa naona kama ile ni sifa.
Mm. Kumbe unazidi kuharibikiwa.
Nazidi kuharibika.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi sasa hapo ile tabia nikawa sasa tena hata nikirudi kule nyumbani mama tena sio wa kunionea.
Mm. Ukawa unapambana naye sasa.
Kwa hiyo mimi yani, kwa hiyo sasa hata nikirudi nyumbani pale, kuna siku nimerudi madaftari sina, yameisha.
Mm.
Namwambia mzee, akaingilia, nikamwambia wewe tulia, siongei na wewe. Naongea na babangu.
Mm. Mm.
Mzee anashtuka.
Huyu mtoto vipi tena?
Na yupo pale pale.
Mm. Ujasiri umepata wapi?
Umetoka wapi?
Mm.
Mzee akamwambia bana, huyu ashakuwa.
Mm.
Sasa mnaomtania shauri yenu.
Mm.
Kwa mzee akaniambia, nikamwambia mzee, mimi hapa nachotaka daftari, tusijafuata chakula chako, sijafuata kitu chochote, nipe daftari tufanye nini?
Niondoke.
Niondoke.
Mm.
Mama yuko pembeni pale.
Mm.
Tena nikamwambia tulia kabisa, usiongewe. Basi mzee akanipa daftari vile, nikaondoka.
Eh.
Kuendelea vile kufika ile form 3 mwishoni likizo ya mwezi wa 6 akaja mamangu mdogo.
Mm. Mm.
Nikaonyeshwa kwa mara ya kwanza namuona ndugu yake mama, kwamba bwana huyu ni mama yako mdogo.
Mm. Mhm.
Basi yule mama mdogo akaja pale, bwana unajua tunabidi mtoto tumchukue tukakusaidie. Hapo kakangu yeye yuko boarding.
Mm. Mm.
Alikuwa anasoma Mpanda.
Ah, kwa hiyo wewe ulirudishwa nyumbani kaka?
Akaenda boarding.
Mm.
Mimi ikanibidi baada ya majadiliano marefu mzee akakubali kuniachia.
Mm.
Lakini yale majadiliano nilikuwa sipewi nafasi ya kuyasikia.
Mm.
Mzee akaniachia kwa mama mdogo. Nikaenda. Lakini alivyokuwa ananiachia anamwambia mamangu mdogo, huyu mtoto nimekukabidhi wewe. Kwa hiyo kwa kitu chochote atakayewajibika ni wewe.
Mm. Ni wewe.
Mimi basi sawa.
Mm.
Sikutaka kuchukulia sana yale maanani, unajua kwanza nafurahia kwamba naenda kwenye mazingira mapya.
Mm. Mapya. Sawa.
Nikaja hadi Dar es Salaam sasa.
Mm. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Mm. Mwaka gani hiyo?
Nakumbuka ilikuwa 2000 kama na 7.
Na saba, okay.
Naingia Dar es Salaam.
Mm.
Kuingia Dar es Salaam, ndo Dar es Salaam hii.
Mm.
Haya.
Nafika Ubungo Mataa.
Nimefika pale na shangaa shangaa mji, mazingira, watu.
Mm. Mm.
Tukapanda gari, mamangu alikuwa anakaa mdogo anakaa Mbweni.
Okay.
Mpaka Mbweni.
Mm.
Kufika Mbweni, akati lakini tuko kwenye gari ya kuelekea Mbweni, akaniambia mamako atafurahi kukuona. Nikashtuka.
Mhm.
Mamangu?
Mm. Mbona mimi niambiwa mama amekufa?
Sikumwambia.
Mm.
Mama yangu atafurahi kuniona.
Mm.
Sikutaka kuwa na haraka. Si ndio tunaelekea huko na naambiwa yupo huko huko na kuelekea.
Mm. Mm.
Nitamuona. Kweli bwana. Tumefika Mbweni. Akati tunashuka,
Mm.
yani tunavyoelekea sasa nyumbani, wakawa kama vile wameshapata taarifa kwamba wamefika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakuta watu wamekaa kama wanaangalia tunakotokea, kweli mimi nakuja.
Barabarani sasa eh. Mm.
Wakaja kutupokea. Namuona mtu ananikumbatia, analia sana.
Mm. Mm.
Mimi vipi?
Mm.
Basi kalia kwa muda mrefu sana.
Mm.
Mimi bado naendelea kushangaa.
Unajiuliza sasa huyu ni nani?
Nani?
Mm.
Na imekuweje? Mbona analia?
Mm.
Mimi mpaka nyumbani.
Mm.
Tumekaa kwenye makochi.
Mm.
Lakini bado analia.
Mm.
Mdogo ananiambia mama yako ndio huyo.
Mm.
Kwa mara ya kwanza namuona mama.
Mm.
Lakini unajua kile kitu namuomba Mungu anishindie. Hadi leo bado kinafanya nini? Kinanitesa.
Mm.
Yaani nilivyoambiwaga mama amekufa, mimi niliingia uchungu, na uchungu ule nilitoa moyoni mwangu, nilikubali mama hayupo.
Mm. Mm. Kama mama hayupo. Mm.
Kwa hiyo yote yaliyokuwa ananipata, mama yangu angekuwepo, isingekuwa inanitokea hivi.
Mm. Yes, yes.
Kurudisha sasa mama yupo na ndio huyu, kile kitu nashindana nacho sana.
Mm. Kama mama yuko hai. Mm. Mm.
Yani kama vile watu wengine wanavyofeel, yani zile sijui Happy Mother's Day sijui nini, najitahidi na mimi basi niwe vile.
Mm. Mm. Mm.
Yani hata nikiposti sioni kama inatoka wapi moyoni kabisa.
Uweze kuishi hayo maisha sasa. Mm. Moyoni mwako. Mm.
Unajua ukiwa unadanganya kitu na wewe mwenyewe unakiona hichi kitu nakifanya, lakini sina hichi kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikajikuta muda mwingine kukaa hata mwezi
Mm.
simpigi simu, jambo baadaye najishtukia mimi mwenyewe, lakini mama yupo, nitampigia hata simu fanya nini kwa sasa hivi, lakini baada ambavyo nilitoka pale nyumbani.
Mm. Kama mama yupo. Mm.
Kwa basi kukaa yale maisha, yani ile hali sasa najiuliza naishije?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule upendo wa mimi kwa mama kwa watoto wao wengine ambao na mimi mwenyewe nauonea wivu uwepo wa mama yangu siupati hii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo basi mama tukakaa pale kama baada ya mwezi miezi miwili akaondoka akaenda kwake. Kwa mimi nikaendelea kukaa na mama mdogo.
Mm.
Nikakaa siku nyingine nikaletewa taarifa nyingine.
Mm. Mhm.
Bwana, leo naenda kuonana na baba yako.
Mhm.
Yaani nina kingine kinanichanganya.
Eh.
Kinakuja kingine.
Unakutana na baba yako. Wakati unajua baba amemwacha Kigoma.
Nimemwacha Kigoma.
Mm. Mm.
Baba yako mzazi leo naenda kukutana naye.
Mm. Mm.
Basi bwana, kweli nikaenda nikaonana naye.
Mm.
Naonyeshwa, bwana huyu ndio baba yako.
Ndio baba yako. Mm. Na ukimtazama kwa sura.
Tunafanana.
Mm.
Basi bwana, bwana Paulo, habari ya siku, vipi? Nini? Unajua mtu ananichangamkia mimi ambaye
Mm. Uelewi yani kwa sababu tayari wewe una maisha yako.
na maswali mengi.
Eh. Mm.
Ile ilikuweje? Sasa kama huyu ni baba yangu na yule ni mama yangu, mimi nilifikeje kule?
Mm. Ni nani? Eh. Na wakati huo wewe una umri gani hapo?
Tayari karibu na miaka karibu kwenye 10 kwenye kumi na huko.
Mhm.
Ilikuweje nikafika kule? Kwa hiyo hakunijibu na nashindwa kuuliza, najiuliza mwenyewe.
Mm.
Basi sawa.
Mm.
Mama mdogo ndo akaniambia hichi ndo kilichotufanya nikuchukue.
Mm.
Baba yako aliniambia anataka mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo akagombana sana na mama yako.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaona kuliko watupiane maneno hivyo, bora mimi nichukue hatua ya kuja kukuchukua.
Mm.
Ni yeye ndo alinitumia hela nije nikufuate.
Mm. Nije nikufuate Kigoma. Mm.
Anakaa aishi hapa, anaishi Marekani.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Ndio hivyo basi tukaongea ongea pale. Aka likizo tukaonana.
Kwa hiyo baba alikuwa amekuja kama likizo. Okay.
Kwa hiyo akawa kaacha hela pale, bana huyu mtu nini inabidi angaliwe vizuri, si unaona.
Mm. Muangalie. Mm.
Na hapo nilikuwa nimechoka kweli.
Mm. Maisha yako ya usela yale.
Yaani right, ningekuwa na picha za wale jinsi nilivyokuwa.
Mm.
I say.
Mm.
Kule mzee kuniona vile, ameona anasikitika yani. Kama da.
Mm.
Basi bwana, uzuri uko hai, tutaendelea kuwasiliana. Akawa kaondoka.
Mm. Akarudi Marekani sasa.
Akawa kaenda, akaniambia mimi naenda Morogoro kumuona bibi yako.
Mm.
Oh, ambaye ni mama yangu. Okay, sawa. Mimi nikaendelea kubaki pale.
Mm.
Akaenda, akarudi, hatukuonana, akaondoka. Kwa hiyo nikawa naongea naye tu kwenye simu ya mama mdogo.
Mm.
Wakati huo nimeambiwa nitarudi shule form 3.
Mm. Mm.
Wakawa wananiambia tunahangaikia uhamisho, subiri.
Mm.
Subiri uhamisho. Miezi 6 ile kakata.
Mm.
Sikusoma.
Mm.
Vipi nikawa napelekwa tu tuition. Hapa zamani Tegeta palikuwaga na mzungu mmoja anaitwa Medo.
Mm. Mm.
Alikuwaga anasaidiaga watoto fulani yatima. Kwa hiyo nikapelekwaga pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi ile status ya utoto yatima ikawa inanifanya najisikia unyonge yani.
Kama hapa ni watoto yatima. Mm. Mm.
Alafu kwanza nimerudi kwenye maisha ya under control.
Mhm. Wakati ulishakuwa huru tayari.
Hii tayari tena nimerudi tena kwenye vitu watu wana arrange sasa niishije.
Mm. Mm. Mm.
Da.
Lakini kicho kuja kunifanya tena nijisikie ovyo, nilikuwa nikiongea na mzee na nafundishwa hadi cha kufanya, cha kusema. Mwambie kwamba unasoma wapi Makongo. Na Makongo yenyewe sijui.
Yaani umwambie nani huyo bwana? Huyo mzungu.
Yule babangu sasa.
Ah, yule wa kule.
Kwa hiyo mzee akawa anajua nasoma wapi Makongo. Ikawa inaendelea vile. Mimi sisomi. Kwa hiyo nika nimestick pale pale form 3. Baadaye mimi baada ya kuona vile nikaona wasinichanganye. Yule mzee kule anapewa taarifa wa Kigoma nasoma. Yule kule anapewa taarifa nasoma. Sasa sipati wasaa wa kuongea naye nimueleze hali halisi.
Ukweli yani, yeah.
Ikanibidi siku moja nitoroke. Nilitoroka nikarudi wapi? Kigoma. Huku wakatafuta tafuta wapi hawajanipata. Kurudi Kigoma mimi sasa nikawa kama sasa plus yale maisha plus na zile taarifa nimechanganyikiwa.
Uelewi sasa. We ni wa wapi?
Sasa mimi ni wa wapi? Nimechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa kwangu vipi? Ushaona mtu liwalo na liwe, ndio nikawa mimi. Nikamface yule mzee. Mzee, leo nataka tuongee. Kaniambia sasa hivi au? Nikamwambia sasa hivi una muda unaenda wapi? Akaniambia naenda kazini. Nikamwambia ukirudi. Akaniambia jioni njoo kazini. Kweli bwana, jioni nikaenda. Jioni kufika pale stesheni, ofisi nyingi zimefungwa. Ikiwa siku ambayo sio ya treni, kwa tukakaa. Swali nakumbuka nilimuuliza la kwanza. Nilimwambia mzee, kumbe wewe sio baba yangu. Yule mzee alikuwa kakaa kama mimi hivi. Nakumbuka alishusha tu pumzi. Akarudi akaegemea kiti vizuri. Akafikiria, baadaye alivyorudi kunijibu aliniambia, sikiliza. Sasa hivi umekuwa mkubwa. Nikamwambia na mama ulinidanganya amekufa kumbe yupo. Akaniambia umemwona mama yako? Nikamwambia nimemwona. Na nimemwona na baba yangu. Akaniambia sawa. Kama umemwona mama yako, kama umemwona baba yako, umeniona na mimi, na wewe umekuwa, cha kufanya achana nayo mambo yatafanya nini?
Takuchanganya.
Yatakuchanganya. Wewe endelea kuishi. Uzuri umefanya nini? Umekuwa.
Umekuwa.
Sasa wewe endelea
Mtazamaji, time yetu inatutupa mkono.
kuishi.
Tuna dakika kama 10 tu za kumalizia, lakini tunaamini ya kwamba tutaenda vizuri na mambo yatakaa mahala pake. Bado tuko katika kipindi cha God's Wonders. Tunazungumza na ndugu yetu Paulo ambaye anatuelezea historia hii ya kusisimua sana. Yamkini inawezekana kuna mtu anatutazama, labda ndio historia ya maisha yako kwa sasa. Umepoteza identity, hujui wewe ni wa wapi, wewe ni wa upande gani. Lakini kama ambavyo Paulo alipitia mazingira kama hayo, lakini unaona namna ambavyo Mungu alikuwa juu yake, ile neema ya Mungu ilivyokuwa ikimfunika mpaka hapa sasa ameketi hapa akizungumza matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Yanakupa picha wewe ya kwamba yuko Mungu wa kweli. Na kupitia madhabahu takatifu ya Omega amemuona Mungu akiondoa hizo changamoto zote ambazo anatusimulia hapa, namna ambavyo zilianza. Kwa hiyo haijalishi vilianzaje, lakini nataka nikwambie kwamba yuko Mungu mwenye kuweza kuvifikisha tamati vyote ambavyo vimekushinda, iwe ni tabia, iwe ni magonjwa, iwe ni uchumi umeharibika, iwe ni changamoto yoyote ile, yuko Mungu katika madhabahu takatifu ya Omega anayemtumia mtumishi wake baba yetu Nabii SS. Rolinga kufanya vitu vipya kwenye maisha yako wewe ambaye unanifuatilia wakati huu. Kanisa la Omega liko Mbezi Beach Africana. Ukiwa unatokea maeneo ya katikati ya mji, basi unashuka mahali, unapanda magari ambayo yanaelekea Tegeta, Boko na Bunju, alafu unashuka kituo kinaitwa Africana. Pale kuna baskeli, kuna bajaji, kuna boda boda. Vyote ukiwaambia tu nipeleke kanisa la Omega kwa Nabii Rolinga, watakufikisha mpaka hapa kanisani. Lakini kama unatokea maeneo ya Tegeta, Boko na Bunju, pia unapanda magari yanayoelekea katikati ya mji, basi utashuka kituo hicho hicho Africana na utafanya kitu hicho hicho, baskeli, bajaji na bodaboda. Unapanda, unawaambia nipeleke kanisa la Omega kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, na watakufikisha hapa. Na wewe historia ya maisha yako lazima ibadilike na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Ehe, tunarejea tena kwa Paulo.
Kwa hiyo basi baada ya mimi kusema vile, mzee akawa akanipa go ahead. Sasa wewe ishi unavyo yafaa.
Okay.
Kwa baada pale nikabidi nirudi. Kurudi, kumbuka kule Mbweni nimetoroka. Na kule Mbweni yule mzee akapiga simu. Nyinyi kwa nini nimemwambia mtoto wa mambo? Ikanibidi nirudi wapi? Kigoma. Mzee wangu akapata zile taarifa, yule mtoto amerudi Kigoma. Ikabidi atume hela nyingine.
Kama urudishwe Dar es Salaam sasa.
Nirudishwe. Nirudi wapi? Morogoro kwa bibi yangu ya kwawe.
Kwa bibi yako, okay?
Nakumbuka narudi, kumbe naye alikuwa na safari tena kufanya nini?
Wakuja Tanzania.
Ya kurudi Tanzania. Kurudi tukakutana pale. Yeye alifika kama leo. Mimi nilianza safari kesho yake. Kwa hiyo nikakaa kama njiani, zamani tulikuwa tunasafiri Kigoma, sijui kama sasa hivi bado ni hivyo, siku kama 3 2. Nikarudi. Kufika pale nikakutana na shangazi yangu mmoja. Siku nimefika sijalala. Akafika akamwambia mbele yangu, anamwambia yule baba, kumbuka huyu mtoto haya mambo mlishawahi kufikishana hadi mahakamani. Napata jambo lingine.
Lingine.
Afu mtoto hujaenda kukaa na yule mzee wala hujarudi mahakamani kumaliza ile kesi, unamchukua utapata matatizo. Alafu ye mama yake ndio atakiwa akuletee. Huyu mtoto anajileta mwenyewe. Unajuaje kama wako?
Kwa ukapata jambo lingine tena jipya.
Lingine jipya. Kwa hiyo ikanibidi na pale Kigoma sipo, kule Mbweni sipo, na pale Morogoro nilipoona sasa naenda kupata tumaini jipya, na pale pale time hiyo hiyo nikapewa hela 100,000, naambiwa rudi wapi?
Na penyewe napo haupo.
Kigoma. La, nikasema Kigoma narudije na yule mzee nimeshamwambia yale maneno. Nikasema basi liwalo na liwe. Uone shetani alivyokuwa anataka kuniangamiza. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa Jumapili. Kulikuwa kuna vipindi fulani Radio Free saa 3 saa 4 hivi asubuhi vinaelezea watu waliopitia changamoto.
Asubuhi. Ya, kama mapito hivi.
Nikasikia bwana mmoja anasimulia kuhusu mambo sijui ya wapi, sijui Gamboshi, kuna uchawi, sijui kuna watu wanafuata nini za mautajiri manini. Mimi nilivyosikiliza na ile hela nimepewa, roho moja inaniambia sasa hii ndio solution iliyobakia.
Nenda Gamboshi.
Lakini bado niko naendelea kusikiliza. Nikasema pale, nikaondoka. Mzee akajua nimerudi Kigoma, mimi sikurudi. Nikijikuta tu roho moja ikanivuta tu. Mimi nikafika pale Morogoro Msamvu, kulikuwa kuna magari haya binafsi. Nikaenda Mbeya. Kufika Mbeya nilijikuta tu kwa bwana mmoja yule simsahaugi, alikuwa anaitwa Patrick. Alikuwa na M-Pesa, kibanda cha M-Pesa. Sehemu moja inaitwa Uyole. Nikafikia pale. Kwa ile langu nikasema hii hela nisiitumie vibaya kupanda kunenda guest wala nini. Kwa hiyo bwana alivyoniona nimekaa pale muda mrefu, akaniuliza vipi, nikamsimulia kwamba nikamdanganya. Nimefika hapa ndugu yangu lakini hajapatikani.
Hapatikani.
Akaniambia sasa basi bwana mkakaa hapa labda msubiri. Akaniacha kwenye ile kibanda chake cha M-Pesa. Kwa hiyo nikawa nalala pale. Nikaanza kuishi kwenye kibanda cha M-Pesa. Baadaye naendelea kujua mji. Kwa hiyo nikatafuta mtu ambaye nisikie. Siku moja nikasikia story moja ya ajabu pale kwamba kuna mzee mmoja Tunduma anawapa watu utajiri wa kishetani. Kivipi? Nikasema kivipi? Akaniambia anamtupia kuku mahindi. Kuku akidonoa punje 5 utaishi miaka 5. Mizuri sana. Baada hapo utakufa. Roho yangu ikaniambia bora hivi kuliko kukaa hii hali ya unani.
Kuliko kukaa katika hiyo hali ya umaskini.
Ikanibidi nifanye utafiti Tunduma ni wapi. Nikamwaga yule bwana, nikaenda Tunduma. Siku nafika Tunduma, nimekaa siku 4 5 hivi. Natafuta sehemu ya huyo mzee anayepatikana. Yaani nakuja kupata jibu la kujua anapatikana wapi. Nataka nichukue hatua kwenda. Yaani siku ile tumefika pale boda boda alionipeleka, tunakuta msiba, yule mzee amefariki. Mzee tena kafa.
Ambaye ulikuwa unamuona kama tumaini lako.
Tumaini langu la mwisho. Huyu kuku Adonyoe na hiyo habari iishie hapo.
Eh. Eh.
Ah, yule mzee amefariki. Duf.
Mm.
Sasa ikanibidi nirudi wapi? Tunduma.
Mm.
Kurudi pale Tunduma, hiyo ilikuwa kama vile njia unaelekea Sumbawanga.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ikanibidi nirudi. Kurudi sasa tumaini langu tena limeisha.
Mm.
Na ile hela niliyobaki nayo kidogo, nilikuwa najua nikienda, nikirudi kule mambo nimefanya nini?
Mm. Umemaliza.
Nimemaliza na mambo yataenda kubadilika.
Mm.
Basi ikanibidi nianze pale maisha mengine Tunduma.
Mm.
Nikaenda kuomba kazi sehemu moja, kuna hoteli moja kama sikosei pale Tunduma inaitwa Silver Sand nadhani.
Mm. Mm.
Nikawa nikapewa kazi jikoni. Kazi yangu asubuhi ni kwenda kuwasha majiko ya wale wanaopika supu.
Mm.
Majiko yale nikishamaliza kuwasha, niwe namsaidia yule mtu kusevu supu, akimaliza kupika ile supu ya mbuzi, jioni kula ni pale pale, jioni narudi.
Mm. Mm.
Sasa narudi nakaa wapi? Sina pa kukaa.
Hakuna pa kukaa. Mm.
Nikaenda kwa mama mmoja, nikawa natafuta chumba cha kupanga.
Mm.
Nikapata chumba kimoja, nyumba tu ya tope.
Mm.
Yule mama akanipa. Nikamsimulia, nikamwambia mimi nimepata kazi, lakini hivi na hivi. Akaniambia basi mwisho wa mwezi utafanya nini? Utanilipa. Kwa hiyo nikarudi kule barabarani nikatafuta maboksi, nikaenda nikatandika, nikalala, nikawa nalala pale, naenda kazini.
Mm. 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 Mm.
Hapakuwa hapa sehemu ya kupanda gari, natembea tu na mguu, nafika hivyo hivyo, naenda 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 naenda.
Mm.
Nikaja kujikuta kwenye supu zile, hela zingine wateja wananidhulumu.
Mm.
Yaani najikuta na save huku, yule nilimsave mwanzo kaondoka,
Mm. Kwa hiyo pesa zinapotea.
zinapotea.
Mm.
Mshahara ulikuwa tumekubaliana nitalipwa 50,000.
Mm.
Nikaja kujikuta na muda mwingine labda sahani uliweka vibaya, kunguru sijui kaja kuchukua unataka ile kaipiga bakuli imeanguka, kumbe nakatwa bila mimi kufanya nini?
Kujua.
Kujua. Na kuja kufika mwisho wa mwezi hela niliyopata 15,000.
Mm.
Yule mama ananidai, tulikubaliana ila yeye wa nyumba nakumbuka ilikuwa kama vile ameniambia shilingi 7,000, nakumbuka kitu kama hicho.
35,000. Ah, yule mama wa nyumba anamaanisha, okay. Mm. Mm.
Sasa hapa nalipa nini? Na yule mama anadai miezi mitatu mbele, kama 7,000 5,000 hivi.
Mm.
Sasa najikuta ile hela niliyokuwa nayo ndogo, na mama anajua ule tarehe tulizoahidiana ndo zile.
Mm. Mm.
Sasa nafanyaje? Sina cha kufanya, ikanibidi mimi nisirudi kule.
Mm.
Lakini baadaye kwenye ile nyumba, lakini baadaye nikasema acha nirudi.
Kwenye kile chumba.
Kurudi mama akazuia nguo zangu, akasema hawezi kunipa na mule ndani siingii mpaka nifanye nini?
Mm. Ulipe pesa ngapi?
Nilipe kodi. Nikatoka, sikurudi tena pale, na zile nguo nikaachana nazo.
Mm.
Nikarudi wapi? Nikapanda gari nikarudi Mbeya mjini. Mbeya mjini nikawa nimefikia sehemu tena inaitwa Mbeya Carnival, kuna hoteli, kuna wadada wanaojiuza pale.
Mm. Mm. Mm.
Wale wadada wakanipokea.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naishi nao, yani maisha yale ya mwanzo yakarudi tena.
Umerudi tena. Ah, mtazamaji wa Haleluya TV, time yetu imetutupa mkono na tunatamani sana kuendelea na story hii nzuri ambayo ni ushuhuda kwa kweli wa kusisimua sana. Ni ushuhuda ambao una mafunzo makubwa sana kwenye maisha na una mafunzo kwa wazazi hasa ambao ndio huwa wanatengeneza msingi kwa watoto, lakini pia una mafunzo kwa mwanajamii yoyote yule ambaye anatufuatilia na ametufuatilia siku ya leo katika kipindi hiki cha God's Wonders. Mimi niseme kwa leo tunafikia tamati, tunaweka break hapo kwa maana ya kwamba tunaifanya hii kuwa part 1. Tutarejea tena na part 2 uweze kusikia ushuhuda huu mzuri sana kuhusiana na maisha ya ndugu yetu Patrick. Na tumeishia hapo kwamba amerudi tena kwenye maisha yale yale na kuishi na wale wadada wanaojiuza. Nini ambacho kitafuata sasa katika sehemu ya pili? Endelea kufuatilia Haleluya TV na mitandao yetu ya kijamii yote, utakwenda kusikia vizuri sana kuhusiana na ushuhuda huu mpaka yeye amefika hapa leo, yuko kanisa la Omega, na yapi ambayo Mungu amemtendea kupitia madhabahu hii takatifu ya Omega. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.